Tarehe 31 Oktoba 2017 imekuwa ndiyo siku ya hitimisho ya ziara ya siku mbili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika mkoa wa Mwanza, ambapo ziara hiyo ilianzia kata ya Igogo kwa rais kuzindua kiwanda cha kutengeneza bidhaa za plastiki na mifuko ya vifungashio, kiwanda cha Victoria Polybags Limited.
Sana Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umeanza kutekeleza dhana hii ya viwanda kwa vitendo. Napenda nimpongeze mkurugenzi wa Victoria ambaye ameamua kuendeleza dhana hii ya viwanda. Nimeambiwa hapa kuna wafanyakazi zaidi ya 500. Ninaambiwa analipa kodi kama kawaida. Nimeambiwa bidhaa zake anasafirisha mpaka nje ya nchi, anasafirisha Rwanda, Burundi, DRC, anapeleka mpaka South Sudan. Huu ni mwanzo mzuri. Hongera sana mkurugenzi wa Victoria Moulders kwa kuanza na huu mwitikio wa viwanda na kutengeneza ajira ya Watanzania. Mwenye kiwanda amezungumza changamoto zilizopo ikiwa ni pamoja na tatizo la umeme. Nataka kumhakikishia swala la umeme tutalisimamia vizuri. Bahati mbaya umeme katika nchi hii ulikuwa unaelekea kuwa kidogo kutokana na matumizi mengi yaliyokuwa yanachukuliwa. Tulikuwa na megawatts 1460, lakini kwa sasa hivi Kinyerezi 1 na Kinyerezi 2 itaongeza megawatts 565 ambazo nazo zitaingizwa kwenye grid. Kinyerezi 3 na Kinyerezi 4 nayo itakapokamilika itaongeza megawatts 600, nazo zitaongezwa kwenye grid ya taifa. Kwa hiyo tutakuwa na zaidi ya grid kwenye megawatts 1100 na kitu ambazo zitaweza kuingia probably kwenye mwanzoni mwa mwaka unaokuja na mwaka unaoisha huu. Lakini pia tuna mradi mkubwa wa Stiegler's Gorge ambao wenyewe utakuwa na megawatts 2100 kama utakamilika, na wenyewe tumeutangaza tenda kwa ajili ya kuanza kujenga. Kwa hiyo nina uhakika swala la umeme baadaye katika miaka inayokuja litakuwa ni historia.
Kiwanda hiki au viwanda hivi ni viwanda katika kundi ambalo bidhaa zake zinatumika kwa wingi. Maelekezo ya mpango wa pili wa miaka 5 na msisitizo wa mpiganaji mkuu wa vita ya uchumi ni kwamba tujenge viwanda ambavyo bidhaa yake inatumika sana. Wale mlioniangalia wakati mwenye kiwanda anasoma risala aliposema kwamba anauza bidhaa nje, nilipiga makofi mimi, kwa sababu maelekezo ni kwamba tuzalishe bidhaa zenye viwango kwa ajili ya soko letu la ndani, lakini tuuze nje kusudi kuleta pesa za kigeni. Mheshimiwa Rais, niwaambie wana Mwanza, kwa nini viwanda vyetu vilikufa? Vilikufa kwa sababu ilikuwa ni import substitution. Kwa nini vya kwetu havitakufa? Vya kwetu havitakufa kwa sababu ni import substitution come export promotion. Tutalenga soko letu la ndani na tutauza nje. Na nataka niwaeleze wale ambao wanaandika muhtasari wa miaka 2 nini kimetokea katika kundi hili. Mheshimiwa Rais, niwaeleze wananchi, ndiko tumefanya vizuri zaidi. Katika upande wa bidhaa zinazotumika sana ni pamoja na saruji. Nchi yetu inatumia saruji tani milioni 4.87 kwa mwaka, lakini uwezo uliosimikwa wa viwanda vya saruji ni tani milioni 10.8. Ina maana tuna ziada na tunaweza kuuza nje. Lakini viko viwanda vitatu ambavyo vinajiandaa kuingia sokoni wakiwa na tani milioni 10, na katika asilimia 60 ya tani hizo zitauzwa nje ya nchi na soko liko tayari.
Mheshimiwa Rais, kampuni yetu kijumla imetoa fursa ya ajira kwa wastani wa jumla wa watumishi zaidi ya 500, ikiwa ni fursa pekee kabisa ya kuendeleza taifa letu kwa vijana katika sekta ya viwanda na uchumi na mkoa wetu wa taifa kwa ujumla. Kwa ufupi, Mheshimiwa Rais, viwanda wetu vinazalisha bidhaa mbalimbali ikiwa matenki ya maji, PVC pipes, mabomba ya maji na yale kupitisha nyaya za umeme, conduit pipes, HD pipes, matumizi ya kuchimba visima za maji ya drilling pipes pia kupitia kwenye Tafiti mbalimbali za uchimbaji madini, viti za plastiki, pia ndoo, mabeseni na madiaba.
Yeni kwenye uchumi wa viwanda, na niwaeleze jambo la mwisho. Kazi yangu mimi ni kulinda viwanda. Viwanda vya kwangu ni vile vilivyoko Tanzania, vingine vilivyoko duniani sio vya kwangu. Mtu anaweza kunigandamiza na sheria sijui WTO, hapana. Vya kwangu ndi hivi ndivyo navyopimwa navyo. Na nichukue fursa hii kuwaambia, nitahakikisha adui wa viwanda nashughulika naye. Adui wa viwanda vyangu ni bidhaa ambazo kule zinakotoka zimeruzukiwa, bidhaa ambazo zikifika bandarini container lina unit 50,000, mtu anasema kuna unit 10,000. Huyo ndo adui wangu, kwa sababu wa kwangu anapozalisha anadeclare kila kitu, kinachotoka nje kinakuwa underdeclared. Lakini niwaeleze jambo moja, ni kwamba bidhaa nyingine zinaingia kwenye magendo kwa njia ya magendo, yani zinatoka kwa magendo, lakini kinyume cha magendo kuna vingine vinatoroka. Kwa mfano niwaambie, fishing industry, viwanda vyangu vya Mwanza, Kagera, Musoma, vingine vimefungwa, vingine vinazalisha chini ya uwezo. Lakini siri ni kwamba Ziwa Victoria sehemu kubwa iko Tanzania kama nilivyozungumza sana jana, lakini kuna nchi zinavua Tanzania zinakwenda kwao zina process utaratibu unaokuja. Tutawaelimisha wananchi waache uvuvi haramu. Tutawaelimisha Watanzania samaki wote wanaovuliwa katika maji ya Tanzania watakuwa process Musoma, Mwanza, Kagera. Ikibidi kuweka mgambo, hapo ndo mgambo waende ziwani kwenye mpaka, samaki wote wakivuliwa na kuja huko.
Mheshimiwa alivyosema ni kweli kabisa kwamba serikali iko tayari kwa mikono miwili. Watu wanaopotosha habari kwamba kuna matatizo Tanzania usije kuwekeza, hiyo ni upotofu. Waje kuwekeza, wana matatizo, wanaona kuna challenge, serikali iko tayari kuongea, waziri wa viwanda yuko tayari kuongea, yuko tayari ku support, TIC iko tayari, kila kitu kipo. Habari watu wanaopotosha ni kwa sababu labda kwa sababu ya reasons ambazo wanazifahamu wenyewe, lakini sisi kama Watanzania tunaona fursa zipo na sasa zimefunguka zaidi. Kwa hiyo tunaomba wote waje wawekeze, kwa sababu nchi yetu ni ya amani. Tunavyoona miaka 50 tumekaa kwa amani, tunaendelea, tuna mshikamano kama Watanzania, ni wamoja. Kwa hiyo hiyo ni capital yetu, tuseme ni capital yetu kwenye kanda hii ya kusema Tanzania ndio nchi yenye amani kuliko nchi zote.
Changamoto wanazokutana nazo kama serikali tunawasaidia kuzitatua. Kiwanda hiki sasa tumewasaidia, walikuwa na mgogoro wa TANESCO, tuko katika hatua za mwisho kuumaliza, lakini na viwanda vingine vyovyote na kile tunachokwenda nacho kuna changamoto ambayo tumewasaidia kutatua, pamoja na kuvutia wawekezaji wapya. Huo ndio mkakati wetu, kwa sababu tunasema hao waliopo sasa tusipowalea watakuwa mabalozi wabaya huko mbele. Kwa hiyo tunawatumia nao kama mabalozi wetu ili kuvuta wawekezaji wapya.
Rais umeamua kufufua shirika hili nchi nzima, na sisi watu wa Nyamagana tutafaidika na National Milling iliyoko Mkuyuni pamoja na Butimba kwa kufufua vinu vya ukoboaji wa mpunga na usagaji wa mahindi, lakini kununua mahindi na kuyatunza na baadaye kuyauza kwa gharama nafuu. Na hii, Mheshimiwa Rais, ni zaidi ya shilingi bilioni 8 plus za Kitanzania. Haya ni maelekezo yako, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa kumaliza, hapa tuko Igogo, nisipolisema hili nitakuwa siwatendei haki watu wa Igogo. Mheshimiwa Rais, ulipoamua kutoa elimu bila malipo, wananchi wa Igogo hawa unaowaona wakishirikiana na diwani wao John Augustine Minja na wenyeviti wa serikali za mitaa na wananchi wote wakasema, Mheshimiwa Rais aliwahi kuishi hapa Igogo, sisi tunampa nini? Mheshimiwa Rais, wananchi hawa kwa nguvu zao na unyonge wao na udogo wao wameamua wenyewe kujenga matundu ya vyoo. Hivi ninavyozungumza wameshachanga zaidi ya shilingi milioni 15 na laki 8, milioni 9 na laki 5 ni cash money na vifaa vya thamani ya shilingi milioni 6 na laki 7, nondo na simenti. Hii ni kuunga mkono jitihada zako Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana, hatuna cha kukulipa zaidi ya kukuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda na kukupa maisha marefu, uendelee kutusaidia Watanzania.
Shule za sekondari hizi mbili za Igogo na mimi nitazichangia mifuko 100 100. Kwa hiyo ninafikiri baadaye nimkabidhi sijui nani, diwani. Diwani njoo hapa bana, Mbunge njoo hapa. Kwa hiyo namkabidhi diwani shilingi milioni 3 hapa mbele ya mashahidi. Njoo hapa mheshimiwa diwani. Mbona uloko hake iko? Na ujambo bana. Habari za siku nyingi. Mbona uzeeki? Basi namkabidhi hapa shilingi milioni 3 mbele ya mbunge na mstahiki meya ili zikasaidie katika shule hizi mbili, mkazifikishe vizuri. Igogo oye! Nina uhakika diwani hataenda kuzira, kwa sababu siku nitakaporudi hapa Igogo nitakwenda kucheki hizo shule.
Kiwanda hiki kiliwekewa jiwe la msingi na Dr. Shein ambaye alikuwa ni makamu wa rais mwaka 2007. Victoria Polybags inashughulika na uzalishaji wa mifuko ya plastiki ambayo inaitwa polybags, yani mifuko ya sanduruzi ambayo inashughulika na kuwekea nafaka mbalimbali. Na vile vile tuna Victoria Moulders ambayo tunazalisha mabomba ya aina mbalimbali, vile vile na matenki ya maji ambayo nafikiri mnayaona yameandikwa Jojo. Vile vile inafanya retread ya matairi. Hicho kiwanda cha Victoria Moulders.